Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ya leo inahusiana na DIAMOND Platnumz na inahusiana na gari aliyonunua. Ni kwamba sasa yale majungu, vijembe na madongo ambayo alikuwa akimrushia Harmonize Konde Boy, this time around ni kwamba bwana amebadilisha upepo, amehama kidogo na kuelekea moja kwa moja kule Lagos, Abuja. Nazungumzia Nigeria kule magharibi mwa Afrika, ambapo moja kwa moja bwana dongo la sasa hivi amemtupia DAVIDO. Bwana baada ya kupelekeana madongo ya hapa na pale kati yake na Harmonize, sasa hivi kidogo DIAMOND ameamua ahame na adondoshe madongo kwa DAVIDO. Sasa hiyo yote leo imeibuka baada ya msanii huyu DIAMOND Platnumz kuamua kuzungumza baadhi ya vitu kuhusiana na gari yake mpya kabisa ambayo amenunua hivi karibuni. Gari inakwenda kwa jina la Rolls Royce Cullinan. Yani ni moja kati ya Rolls Royce, yani kampuni ya Rolls Royce bwana iliamua kutengeneza magari mapya. Mwanake hapo zamani bwana walikuwa wanatengeneza zile luxury cars ambazo tunazifahamu kwa jina hilo hilo la Rolls Royce, lakini zilikuwa ni kwa ajili ya luxury, yani kwa ajili ya burudani, madoni fulani hivi ndio walikuwa wanavaa, wanaendesha gari za namna hiyo. Lakini this time around bwana wametengeneza gari ambayo ni SUV, yani unavyoona Range Rover inavyokuwa na uwezo, yani ni classic ya kishua, lakini na uwezo wa kuingia mpaka mbugani. Basi sawa sawa na hawa nao pia Rolls Royce wameamua wafanye kitu kama hicho kwa kutengeneza hizi Cullinan ambazo zina uwezo pia wa kupita mpaka sehemu ambazo zile rough road. Bwana, so ndo hiyo gari ambayo ni mpya kabisa, Rolls Royce ya kwanza kabisa, Rolls Royce Cullinan Black Badge, yani ina cool features, ndio maana imepewa jina hilo la Black Badge, na ndio maana kuna baadhi ya zile hata zile grills za pale mbele ni nyeusi na ile Spirit of Ecstasy ni nyeusi kwa sababu ni Black Badge. So ukiachana hiyo issue zote kuhusiana na hizo gari bwana, baada tu ya kutoka mastaa wengi sana wakawa wanazinunua, lakini moja kati ya mastaa ambao wamenunua ukiachana na DIAMOND Platnumz hapa Bongo, pia vile vile DAVIDO na yeye pia amenunua gari hiyo hiyo Rolls Royce Cullinan. Sasa Rolls Royce Cullinan bwana, gharama yake of course DIAMOND mwenyewe alisema ametoa takriban bilioni 1.8 za kununua hiyo gari, lakini pia vile vile hivi karibuni tu hapa jana alikuwa anazungumza na baadhi ya viongozi wa Tanzania katika sekta tofauti tofauti. Alikuwa anazungumza nao kwa kupitia ile inaitwa Zoom call. Walikuwa wanaongea hivi. Sasa wakati katika maongezi yao bwana DIAMOND akazungumza jinsi gani gari hiyo ilivyomkosti, gharama na sababu ya yeye kununua, ambapo ukiachana na gharama pia vile vile amesema kwamba sababu ya kununua yeye gari ya gharama kiasi hicho ni kwamba kuleta hadhi kwamba yeye ni msanii wa aina fulani, kwa hiyo ili ajilinganishe na wasanii wengine wakubwa lazima awe na gari za gharama kama hiyo Rolls Royce. Na pia vile vile ukiachana na swala hilo, pia vile vile DIAMOND Platnumz amezungumza kwamba ni kwa ajili ya kuongeza status, kwamba ili mradi hata kama akisema mtu akitaka kufanya show, akitaka DIAMOND akafanya show sehemu fulani, anaweza akamtajia dau fulani na kweli akalipa, kwa sababu ukiangalia hata lifestyle yake inajieleza. So hiyo ndio ilikuwa sababu ya DIAMOND kununua hiyo gari. So ukiachana na hiyo issue ya DIAMOND kununua hiyo gari, pia vile vile akaja sasa akagusia swala la msanii mwingine kutoka Nigeria ambaye na yeye pia bwana alikuwa amenunua gari kama hiyo kwa upande huu hapa wa Afrika. Na akadai kwamba yeye ile Rolls Royce yake Cullinan ndio gari ya pekee ya Rolls Royce ya aina hiyo, yani ya Cullinan kuingia Afrika, yeye ndo wa kwanza kufanya hivyo, kwa sababu DAVIDO naye pia alinunua, lakini hajaileta Afrika, iko huko huko kwenye makazi yake mengine ambayo yako Marekani. Nadhani DIAMOND mwenyewe amedai kwamba labda alikwama katika swala zima la kodi, kwa sababu gari ya DIAMOND yeye kuinunua mpaka kuileta hapa imemgharimu takriban bilioni 2.2 za Kitanzania. So hebu msikilize hapa DIAMOND, alafu tuangalie vitu vingine kama vile maoni ya baadhi ya watu, alafu tu conclude hii issue.
Na kwa bahati iliyokuwa nzuri kwa kwetu sisi Afrika hii nzima, nafikiri sisi ndio tulikuwa wa kwanza kama Watanzania kuingiza gari, kwa sababu kuna mmoja alinunua kutoka Nigeria, yeye akawa ipo yake ipo Marekani, hakuingiza Afrika kwa sababu nadhani swala la kodi kidogo naye aliumba, si hii kwaje, lakini sisi tuko watu wa kwanza.
Yeah, so hapo alikuwa anamzungumzia DAVIDO kwa sababu DAVIDO naye alinunua lakini akaiacha Marekani, haijaileta Afrika.
Na kwa bahati iliyokuwa nzuri kwa kwetu sisi Afrika hii nzima, nafikiri sisi ndio tulikuwa wa kwanza kama Watanzania kuingiza gari, kwa sababu kuna mmoja alinunua kutoka Nigeria, yeye akawa ipo yake ipo Marekani, hakuingiza Afrika kwa sababu nadhani swala la kodi kidogo naye aliumba, si hii kwaje, lakini sisi tuko watu wa kwanza.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Diamond bwana amefunguka kuhusiana na hiyo situation, kuhusiana na gari yake. Sasa hili dongo bwana, watu wamekuwa wanashangaa bwana, imekuwaje Diamond anampiga dongo DAVIDO kwamba ameshindwa kuleta gari yake ile Rolls Royce Cullinan hapa huku Afrika, ameiacha nyumbani kwake huko Marekani, kwa sababu DAVIDO of course ana nyumba Nigeria, ana nyumba pia Marekani, kwa sababu DAVIDO mwenyewe amezaliwa Marekani Atlanta, ila tu babake ni Mnigeria na akaja huku kukua na vitu vingine kama hivyo, then akarudi tena kule kusoma. So ndo hivyo maisha ya DAVIDO alivyo. Lakini DAVIDO ni mtu ambaye ana pesa kupitiliza. Juzi tu hapa amekusanya karibuni mabilioni ya pesa kwenye birthday yake, lakini pia vile vile DAVIDO babake mwenyewe ana pesa. DAVIDO ananunua cheni za mabilioni ya pesa, yani ni balaa. DAVIDO ana ndege yake, yani DAVIDO ana private jet. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye pesa sio tatizo kwake, na issue ya kuto kuileta gari Afrika ni labda tu aliamua, na sidhani kama pesa ndio imekuwa kikwazo. Kwa hiyo hili lilikuwa ni dongo kwa DAVIDO moja kwa moja. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ambayo ameizungumza hapo Diamond, kuona kwamba imekuwaje Diamond anampiga dongo DAVIDO kwamba ameshindwa. Amempiga dongo DAVIDO kwamba ameshindwa kuleta Rolls Royce Cullinan Tanzania. Sorry, kupeleka Rolls Royce Cullinan huko Nigeria. So hiyo ni issue ambayo kiukweli watu wengi sana wameshangaa kwamba kuona kama vile Diamond bwana alianza kumpiga madongo, kwa sababu kama juzi tu hapa Diamond ametoka kumtupia tena kidongo kingine Harmonize baada ya kusema kwamba baada ya kuposti wimbo au kipande cha wimbo wa Baba Levo ambao unakwenda kwa jina la Wanadamu Bwana. Binadamu Bwana, huo ni wimbo mpya kabisa wa Baba Levo ambao ameuimba, lakini humo ndani kuna sehemu akasema kwamba binadamu bwana, hata kama hawanaga shukurani, leo unawatoa vichakani, kesho wanakusema hadharani. So hicho ni kipande ambacho Diamond alikiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo watu wakajua kabisa kwamba moja kwa moja hili neno ilikuwa ni message inakwenda kwa Harmonize Konde Boy. Sasa leo amedondosha dongo tena kwamba gari ya Rolls Royce imekuwa na gharama kubwa sana katika swala zima la kulipia kodi kuingiza Afrika mpaka hapa Tanzania ambayo yeye ameinunua, na kuna msanii mwingine naye pia alinunua gari ya design hiyo Cullinan ambaye ni Mnigeria akashindwa kuileta, kwa hiyo ameiacha Marekani. So hicho ndio kitu ambacho Diamond amefunguka this time around, ambapo watu wote wanajua kabisa kwamba mtu mwingine ambaye msanii mwingine mwenye Rolls Royce Cullinan ni DAVIDO, na amempiga dongo kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hili swala? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.